Hazitaonekana. Mzee wa Kisutu najua jana hukuwepo, lakini tumekubaliana 20% ya mapato ya ndani tunagawana kwenye kata zote. Kwa hiyo mzee wa Kisutu sasa hivi kule mambo yatakwenda, lakini nayo tutaendelea kukusanya mapato. Mkurugenzi nimeambiwa na diwani wa Kisutu, lakini kama nilivyosema tuendelee kuorodhesha hivyo vyanzo ili tuendelee kukusanya hayo mapato. Sawa. Wembe tulikuwa kurasa ngapi? Na 16. Muhtasari wa matumizi. Unaanza na ukurasa wa 19. Matumizi yenyewe yanaenda mpaka ukurasa wa 27. Mwenye swali pale kati. Mpaka wa 28. Ukurasa wa 29 pale kuna maoni ya jumla. Mabablasha pia pana. Ukurasa wa 30. Taarifa.
Ukarabati ujumbe wa wazazi haraka ni kweli. Bodi ya wazazi inavuja na jambo hili lifanyike kwa haraka, naomba msisitize.
Nakushukuru mjumbe. Mheshimiwa Mdedi, baraza linasisitiza hilo jambo lifanyike kwa haraka. Hiyo wodi inavuja kama unavyosikia, hali si shwari. Ukienda mpaka ukurasa wa 33 baada ya utangulizi wa wakaguzi wa ndani. Kinachokuja kule ni sawa jumbe. Management, maoni ya mkaguzi wa ndani, maoni ya kamati ya fedha. Naomba maoni ya baraza. Hoja namba 1. Ukurasa wa
Kwenye hoja namba 1, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaunga mkono. Kwa hoja namba 2 kidogo kuna la ziada.
Hoja namba 1 imeungwa mkono maoni ya kamati ya fedha.
Hoja namba 2 kuna maoni hapa. Huyu wakala wa mapato kilichobinafsishwa Chumvi Adosa Investment walikuwa bado kukamilisha kiasi cha fedha milioni 29,620,000. Kiutaratibu hii fedha mpaka sasa sijui imefikia wapi, maana ni hela nyingi ambayo bwana.